Guys, fanya guys, leo niko na mudi nzuri sana, imekuwa ni Jumapili nzuri sana kwangu, hivyo na uhakika
Nasikia nyimbo melody. Mimi kwenye masikio ya kawaida sisikii. Lakini huku nasikia.
nitashuti kitu kizuri leo, nitafanya kitu ambacho
Okay, twende.
Wewe unasikia?
watu wanataka tu niharibu Jumapili yangu.
Jumapili njema.
Jumapili njema.
Guys, kama mnavyotuona tupo on set, mimi na Keta tunapanga mipango yetu ya kuendelea kusambaratisha watu. Kama mnavyojua, mimi nikiwaga kwenye scene ya roho mbaya lazima niitendee haki na mashabiki mpate kitu kizuri.
Roho babu. Au mimi usionekane.
Sasa nimekutana na cha roho mbaya mwenzangu hapa Keta.
Useme nimekosa wachumba. Wewe, mimi sina roho mbaya, nimekosa wachumba nikashindwa kupelekwa ukweni. Jamani, mimi sina roho mbaya, mimi na moyo safi sana. Uongo kaka Pablo?
Director wako tayari?
Na apelekwe ukweni eti
Kaka Pablo. Uchweni.
wacha.
Sasa kusema kuziba.
Ana shida bwana. Mimi nitahamia hapa.
Sema sema sema.
Yule kwenda ataongea.
Hapa pale kwenye kona usinani sana.
Yule kwenda ataongea. Cameraman ndo ataongea. Hapo sawa, hapo sio sawa. Chuchuga vichaa.
Hamna, nimechangamka tu.
Sijaelewa binti yenu.
Baada ya kutoka kanisani namuona kabisa Keta yuko sawa na upako wa Mungu umemfikia tele.
Nimechangamka tu. Kumbe ulikuwa kutoka kanisani leo, ile kwenda ulikuwa kutoka kanisani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima milele amina.
Na nani? Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa Bwana kuna uponyaji wa milele.
Pablo tunashuti hatushuti? Oya, tunashuti hatushuti?
Tunashuti anaseti.
Anaseti.
Shuti.
Kwa Bwana kuna uponyaji wa milele, niamini mimi. Bwana anasema niombeni nami nitawapa. Na wakati wa Mungu ni wakati sahihi, sio mwenyewe.
Tunakusubiri wewe.
Kameramani, wakati tunakusubiri. Kameramani tunakusubiri.
Mbona Keta leo unaongea sana? Leo kuna nini, Frank?
Ana upako wa chachi.
Kuna nini kimetokea hapa leo asubuhi?
Tayari babu.
Gumu.
Unaliona?
Frank hawezi kuchangia
Bomu
Kifo cha mende
bado
linaonekana.
chali.
Ha?
Never.
Ah.
Bomu linaonekana.
Ndo napandisha hapa eh.
Hapo.
Ingekuwa zamani angechangia baada zao.
Hivi piga maneno huko.
Frank hivyo ya nini? Wewe je.
Napenda vigae kidogo.
Je.
Ajai ana Jai kama
Je.
Docs inasambaza mwanga.
mimi.
Eh?
Je, kimetokea nini? Mbona leo ana furaha sana?
Docs ile. Inaitwa docs.
Huyu ameenda kanisani tu.
Umeenda kanisani kwa kupewa upako.
JB kama mimi.
Ndo Keta ndo nani ndo akawa anapokea sadaka.
Yaani huwezi amini tumewekwa mbele.
Baba. Yaani kila kitu waliamua kufanya sini kabisa kanisani wao.
Tuliongozwa.
Halo.
Watu sita.
Ila watu. Umeenda kanisani.
Mama, anko, huyu mimi no.
Bijio alienda?
Ndio.
Wacha eh. Watu na upako wao bwana.
Haleluya.
Mpaka mimi.
Huyu nani? Huyu kumbe leo ulienda kanisani leo?
Mimi sijaenda mimi.
Ndio umevaa shati jeupe.
Nitaenda Jumapili.
Amna Frank hajaenda.
Nitaenda Jumapili.
Hey.
Ndio umevaa shati jeupe.
Jumapili hatuendi kanisa hilo lo.
Sisi tunaenda kwani kama
Wewe Hanasi.
Eh? Eh, ana business card.
Afu na nyinyi. Hamna business card.
bado
Ni pesa yako tu mzee. Ni pesa yako tu.
ni pesa yako tu ili huyo mzee.
Ili yule mzee awe anakuja inabidi uongeze pesa. Sawa.
Action.
Ni pesa yako tu. Ili yule mzee aendelee kuja hapa inabidi ili awe mzee anakuja sawa.
Haijakaa sawa.
Ili yule mzee awe anakuja kufanya nini? Inabidi uongeze pesa. Okay.
Okay. Action.
Ni pesa yako tu. Ili yule mzee awe anakuja fanya nini?
Rudia, hujasema vizuri.
Mpe asome.
Nipe nisome, nisome.
Mpe asome. Naomba na mimi nisome.
Soma na uko kusoma bwana.
Hamna, mimi najua. Kuhusu pesa kwangu sio tatizo. Cha msingi ni kumzubaisha KP huku sumu ikiendelea kumuua taratibu. Alafu kisha naambia nakwambia usijali pesa mimi ninazo za kumwaga.
Ni pesa yako tu.
I know. I know.
Dakika moja ya ukalili.
Soma taratibu na soma kwa sauti baya.
Hii ndo kati ya mwisho eh.
Ah, bado.
Bado ndio hata kazi inaanza.
Wanatupasua vichwa vigumu.
Naona mihogo kabisa.
Vichwa vigumu.
Inaenda kuisha.
Wamekaza fuvu.
Kichwa vigumu.
Yaani wamekaza fuvu.
Hizi hapa akishuti Pablo tunashuti mpaka saa 11 ya jioni.
Geuza hivi tena. Geuza hivi.
Sijamsema mtu. Pablo kwani Pablo si Pablo titi yule alikuwa bibi.
Jamani.
Kama mnavyoona,
Hujanua ya kwako tu. Wewe pale mkanda.
huyo anaitwa Bibion,
Ah, nakuletea.
Jamani, kuna watu wamekaza fuvu.
yuko kwenye
Keta.
Ni leo tu.
utamuua.
Yaani huu mzigo ni kilo, haifiki hata kilo.
Hapana JB geuka.
Umeona hii? Hii jamani haifiki hata kilo. Lakini muda nilotumia kusimama kumwekea yeye hii boom, jamani, nahisi kama mzigo ni kilo 40.
Leo nilikuwa nasoma mistari mingi kwenye Biblia.
Alafu hiyo wide bado kuna shot. Hizo zote unarudia shot.
Nilikuwa nasoma mistari mingi kwenye Biblia. Kwani nimekuta nimekariri Biblia.
Director anasemaje?
Yaani hiyo ni wide.
Hizo ni wide bado shot.
Yaani hapa mpaka nipasuke moyo.
Subiri Frank unaniponde.
Ili begi la
Ah ah, unanipondea.
Namwambia huyo yani akase.
Ah ah, unanipondea.
Wewe kama yake mimi nimeshika mimi nashikaga mawe, sijui nini na nini.
Ah ah, unanipondea. Ah ah. Eh eh. Ah ah. Eh
Anashikaga wewe.
Sasa yeye anabeba mawe, achoki.
eh. Ah ah. Unanipondea.
Kwani ngoja, nilishika siku ile wewe na blaza, kulikuwa na shida.
Kwenye CV ulisema,
Si chapu tumemaliza.
Director,
kwenye
Lakini
umeona?
CV,
Director, nimewaambia tushuti mpaka material yanapotea na feni.
haya.
Twende bado.
kwenye CV alisema yeye anabebaga gari juu.
Bado.
Wakati anaomba kazi.
Oa, kwani si mko tayari?
Mimi niko tayari muda sana, script ndogo hizo sana kwangu.
Ah, twendeni.
Matikiso unamuona
Eh? Hizo ni script ndogo.
Stand by.
Kwani mtu wa behind si anachukua ndio atakapoanza kushoot serious? Haya, angalieni kazi hiyo.
kama tayari kabidhi mizigo yetu.
Kauli yangu ya mwisho, angalieni kazi hiyo.
Wewe mimi niko kazi kitambo.
Haya.
Mtu wa kazi.
Wewe ni mtu wa kazi. Nimetoa script, siwezi kushindwa kufanya kazi.
Haya. Hadi kameramani amechoka hapo kama mnavyomuona.
Cameraman! Here we go.
Director.
Okay.
Usifanye hivyo basi.
Kazi imeanza mapema.
Hey, tushuti.
Director.
Sai.
Okay.
Keta.
Anaanza Keta, sio?
Unaanza wewe.
Nianze mimi ile paragraph. Sawa?
Okay. Action.
Okay, sawa. Sasa nihitaji uzungumze na baba yako awe anakuja hapa mara kwa mara kukujulia hali na kuigiza kama anakuletea dawa ili tuendelee kumzubaisha KP.
Ni pesa yako tu. Yule mzee awe anakuja hapa na kufanya hivyo, inabidi uniongezee pesa.
Kuhusu pesa usijali.
Basi, hakuna shida. Eka pesa mezani, mimi nitaongea naye.
Okay. Usijali. Pesa nitakupatia nyingi sana tu mpaka utachanganyikiwa.
Hapo sawa.
Alafu
Nataka wewe.
ngoja mgumu.
Bado naendelea.
Huyo anawahi, mbona unawahi hapo?
Nilikuwa nataka niwahi ujinga, nilikuwa nataka niwahi ujinga.
Huyo anawahi ujinga.
Bado.
Ndio najua, najua.
Kuna paragraph hapo hapo.
Okay, nalijua.
Umemwona huyo anachokiwahi lakini hapo anawahi Naomi, wewe mjinga kweli.
Nalijua. Okay. Nataka wewe
Stand by.
Hapo hapo najibu nini?
umwangushe KP huku mimi nikiendelea kupambana kumwangusha Nora
Sio idea mbaya.
Ah, sio idea mbaya.
ili kusudi kampuni iwe mikononi mwangu.
Mtu wa behind.
Okay, sawa twende.
Papo bumu ipati.
Nataka wewe umwangushe KP. Okay, sawa.
Eh?
Nini bwana?
Kijana kuona mkono wako.
Asalamu alaikum.
Okay.
Ah, twende.
Okay,
Stand by.
Cheers.
sawa, twende, let's go.
Action.
Okay, sawa. Nataka wewe umwangushe KP. Alafu mimi niendelee kupambana kumwangusha Nora ili kusudi kampuni ibaki mikononi mwangu.
Sio idea mbaya.
Sana msogelee.
Bado bwana.
Ndio hapo. Eh?
Okay.
Ngoja direct.
Mwenzako naomba.
Ngoja action.
Okay, nairudia hiyo.
Sema sio idea mbaya.
Okay, ngoja acha niirudie mimi.
Sawa.
Okay. Ikimaliza hivyo unamsogelea.
Ah, sawa. Okay, twende.
Action.
Nisikilize. Wewe unacheka nini? Anacheka tu.
Sahi ya.
Abe.
So mimi huyu anacheka.
Unajua kwa nini umechelewa? Yaani unajitoa kwenye mood mara kwa mara.
Eh. Hapana, yaani mimi niko kwenye kusema ananichanganya.
Shikilia tunachokifanya kwanza. Shikilia tunachokifanya tumalize kwanza. Unatoka kwenye mood kila saa ukibadilisha story.
Haya sawa. Tushuti.
Okay.
Action.
Nisikilize. Nataka wewe unisaidie kumwangusha KP huku mimi nikiendelea kupambana kumwangusha Nora ili kusudi kampuni irudi mikononi mwangu.
Sio idea mbaya.
Okay, sawa. Lakini sasa mwenzako nilikuwa na ombi moja.
Ombi gani?
Hii amenikata.
Director, umeona?
Hii mbaya hii. Ah, twende.
Umeona?
Mbaya vipi? Hapo unamsogelea vizuri, msogelee.
Okay, twende. Ah, kuna kumsogelea
Okay, short, stand by.
Haya poa.
nyingine.
Serious, action.
Okay, twende. Ah, lakini sasa mwenzako nilikuwa na ombi moja.
Ombi gani?
Unajua tangu mimi nimuoe Nora sijawahi kuambulia chochote kabisa.
Sasa kama hujawahi kuambulia kitu unataka mimi nifanyaje?
Nadhani wewe ni mtu mzima, ushaelewa ninachokitaka kutoka kwako. Naomba unisaidie.
Director.
Okay. Si ukamwambia Nora.
Okay.
Action.
Sasa uende ukamwambie Nora.
Ah, tatizo Nora ananibania, hataki.
Kwa hiyo unatakaje?
Kwa unatakaje Kisai?
Ah, nilikuwa naomba unisaidie kidogo tu nistiri mwenzako nizidiwe.
Msogelea zaidi.
Nini kwa unatoa macho hivyo? Ah.
Utamsogelea zaidi, unachokitaka ushakijua.
Okay.
Nisamee mimi hapo na nipite nazo.
Yaani kifupi unaongea script hiyo huku una move, yani
Nachokitaka usha.
Zaidi.
unaingia pia kando. Stand by. Action.
Frank mimi nisemea anachojibu.
Mpa msaada. Twende.
Okay, twende.
Stand by.
Ni sini ngumu of course.
Serious, action.
Okay.
Keta, kwa hiyo unatakaje?
Kwa hiyo unatakaje?
Ah, Keta. Usiwe mgumu kuelewa. Mbona ninachokitaka ushakijua.
Kisai. Kisai, acha usifanye hivyo.
Keta, nisikilize basi.
Kisai.
Nimezidiwa mwenzio.
Kisai.
Nisaidie, na ni ngumu Keta, serious.
Kisai, tusifanye hivyo bana. Director, umeona?
Katu.
Mimi sicheki.
Skatu. Ah, hii si ngumu.
Mimi sicheki, huyu ndo anayecheka.
Akifuata ni hivyo hivyo anasema kisai kisai anaje?
Bana kisai huko inarudi kwenu unapiga mikelele kisha
Bana Kisai usifanye hivyo.
Basi.
Baba piga kelele.
nasimama nyumba huko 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 huko.
Katu itakuja kurudi huko. Nafunga tu vifungo vya shati huyu huko kwenye shuka tayari.
Inarudi kweli.
Tushamaliza.
Shalamba.
Wapige shoot.
Sio kama za kwako zile. Wewe kila siku unavulia tu kuchomwa naye.
Kati tu kweli. Ndio inakuwa hivyo kati tu.
Umesikia?
Ah.
Leta iko sawa. Iko sawa.
Tumalizie basi hapo mwisho.
Ila hii iko sawa.
Au mwisho mimi kwa napenda ni hata mkono mshike, yani onyesha kwamba ni sababu mwisho hapo inaonekana bado yani haiko nini yani.
Tumalizie hapo mwisho. Ngoja tusome hapa hivi mwisho.
Mimi mwenyewe sijaipenda.
Bado haijaisha.
Okay, twende.
Basi unapo react usireact kwa sauti ya juu.
Kati inayofuata si
Okay, twende hii hapa.
Ndio italeta matokeo.
Twende hii hapa.
wewe.
Tuanzie hapa.
Wakati unasema zile staki zisiwe
Kisai sitaki.
Naomba tuanzie hapa.
Sauti kama hiyo, si ndio?
Sitaki
Ya staki
Naomba
nataka tu.
nataka.
tuanzie hapa Keta.
Hey, abe.
Keta, tuanzie hapa.
Hiyo sitaki nataka ndo tunaitaka.
Tukamwambia Nora, Nora anibania hataki kabisa. Kwa hiyo natakaje? Ninachokitaka ushakijua. Bana Kisai, acha usinifanyie hivyo.
Si ukamwambia Nora.
Hizi ni sauti kule utakuwa unasikia. Usinifanyie hivyo.
Bana Kisai acha usinifanyie.
Kidogo mwenzio nimezidiwa, sina kunipa msaada. Bana Kisai. Kelele Pablo kuna inapokelewa na Pablo.
Ah, hapo na Kisai Pablo unaona daka.
Kidogo mwenzio nimezidiwa. Alafu unanipa time sasa na mimi kuongea. Bana Kisai, acha usinifanyie hivyo. Kidogo mwenzio nimezidiwa, sina kunipa msaada. Bana Kisai kimya.
Basi nawe onyesha reaction.
Mwendelezo haupo bado anaandika.
Kidogo
Kisai yao uko hapa mimi siwezi kupiga kelele.
Hamjui mwendelezo utaendeleaje, anaandika bado.
mwenzako nimezidiwa, sina kunipa msaada. Twende hapo tushuti hiyo hapo hivi.
Ngoja kwanza. Sasa ukamwambia Nora.
Ah, no tatizo. No tatizo hangu.
Alafu ndo unasogea, si ndio?
Ah, unamwambia Nora. Sasa kumwambia Nora. Sasa kumwambia Nora. Nora ananibania hataki kabisa. Kwa hiyo natakaje? Ninachokitaka ushakijua. Hapo ndo sauti inaenda sauti.
Kisai acha.
Kisai acha basi usinifanyie hivyo. Kidogo mwenzio nimezidiwa, sina kunipa msaada.
Msukuma. Mwambie blaza na hiyo.
Yaani hapo Kisai mwenzako kidogo mwenzio nimezidiwa, sina kunipa msaada na
Blaza na hiyo anawasikia.
Nasikia?
kufuata. Umeelewa?
Basi onyesha reaction hata ni
Kwa wakati una please mkono wako juu ya mkono wake wa
Sawa.
Sawa.
Okay, twende. Sema.
Action.
Sasa ukamwambia Nora.
Ah, Nora hataki kabisa ananibania.
Kwa hiyo unatakaje?
Nisikilize Keta. Kidogo tu mwenzako nimezidiwa.
Kisai, acha please, usinifanyie hivyo.
Nisikilize. Mwenzako nimezidiwa na sina kunipa msaada.
Kisai, usinifanyie hivyo bana.
Pokelewa tu kule.
Kelele zinapokelewa na wewe.
Ndio ingize kabisa. Au ndio?
Si ndio hiyo?
Sio wewe, hiyo ndio sio ndio utapiga kelele baba. Wewe.
Mimi.
Wewe ndo unapiga kelele.
Sawa.
Baba baka kelele zako unazitaka.
Upige, afu utapiga extreme close up ya wakati mkono wake unamchukua.
Haya sawa.
Utapiga extreme close up.
Sasa kazi inaanza.
Naanza hapa close up.
Tunaanza.
Anza.
Unaanza nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nipitie kidogo. Hadi joto. Sasa tunamaliza. Tunabakia kina Pablo, titi. Kina Pablo na script huko na wenyewe.
Baba, sichukue simu nyingine hapa muhimu.
Naomba simu yako je nipitie kidogo tu. Yaani kidogo tu mimi najikumbushia kidogo tu. Alafu ni made. Pablo anijua. Mimi sio kama Pablo. Ah, sio kama Pablo. Pablo ni baddest.
Ulikuwa unasoma?
Hamna tuna shoot.
Kama nimezima wapi?
Action.
Cut. Hii boom huku. Sauti inatokea hapa. Weka kwa hapa, yani usiweke nyuma ya mtu. Weka mbele yake.
Nyanyua juu. Twende. Action.
Kwa hiyo Keta.
Utaelewa tu pale.
Laza, kwani shida nini? Mbona sikuelewi?
Kuna kuinuka na kusimama. It's my turn.
Laza, mbona sikuelewi?
Utanielewa Pablo. Utakwenda kunielewa very soon.
Kepi. Kepi. Ah. Laza, mbona sikuelewi? Una matatizo gani?
Shida ni hii sumu, Pablo. Okay, ulijaribu kutumia dawa?
Hapana. Hakuna dawa yoyote kwa hapa nchini ambayo inaweza kutibu hii sumu. Matibabu ya hii sumu inanilazimu kwenda nchini Kenya, na matibabu yake itanilazimu kulaza kwa muda wa miezi 2.
Blaza, yaani bora ukapime, afya ni muhimu kuliko kitu chochote kile.
Hapana. Siwezi kuondoka bila kuhakikisha nimemaliza hii kazi. Lazima nijitoe mwanga kwa sababu ya Nora. Nora yuko peke yake, na nisipomsaidia Nora, wale washenzi watamzidi nguvu.
Blaza, hiyo sio sawa, yani sio sawa kabisa yani.
Pablo, hakuna kitu ambacho hakiko sawa hapa duniani isipokuwa ni namna tu ya watu ambavyo wanakitizama hicho kitu.
Action.
Pablo, kila kitu kipo sawa hapa duniani isipokuwa ni namna tu ya watu ambavyo wanakitizama hicho kitu.
Mimi siwezi kubaliana na hicho kitu. Siwezi.
Tulia Pablo. Inatakiwa tuchange karata zetu vizuri ili tuibuke washindi kwenye mchezo.
Okay, una plani gani? Unaweza ukaniambia kwa nini umemvesha shetani hiyo pete?
Kai.
Mbona unanichanganya? Fanyaje?
Okay, niambie kwa nini uliamua kumvesha pete huyo shetani?
Unaweza kuniambia kwa nini umemvesha shetani eh?
Yaani umechanganya zote hicho kitu.
Okay, niambie kwa nini uliamua kumvesha pete shetani?
Umemvesha pete shetani ndio hiyo.
Pete yako inabidi useme.
This is cut.
Rudi na pikoti.
Moja piga mbuzi.
Sio mimi.
Nani?
Sio mimi mzee. Ila
Utazivaa tena.
Kweli blaza?
Sema shida nini kwa sababu nimesema shida ni hii sumu.
Shida, shida.
shida ni nini mzee? Mbona sikuelewi?
Action.
KP, shida ni nini mzee? Mbona sikuelewi?
Shida ni hii sumu, Pablo.
Okay, ulijaribu kwenda ulijaribu kutumia dawa tena?
Ujaribu kutumia dawa.
Action.
Okay, ulijaribu kutumia dawa?
Hakuna dawa yoyote ambayo inaweza kunitibia hapa nchini. Matibabu yake inalazimu kwenda nchini Kenya na itanilazimu pia kulazwa kwa muda wa miezi 2.
Blaza, bora uende ukapate matibabu.
Fanya hivyo uende mzee. Afya ni muhimu kuliko kitu chochote.
Fanya uende mzee, afya ni muhimu kuliko kitu chochote kile.
Hapana, siwezi kwenda bila kuhakikisha nimemaliza hii kazi. Lazima nijitoe mwanga kwa sababu ya Nora. Nora yuko peke yake, wale washenzi watamzidi nguvu.
Blaza, hiyo sio sawa kabisa, yani sio sawa yani.
Pablo, hapa duniani kila kitu kiko sawa isipokuwa namna mtu ambavyo mtu anakuwa anakitazama hicho kitu.
Hapana, mimi siwezi kukubaliana nacho hicho kitu yani, siwezi.
Tulia Pablo, nataka tuchange karata zetu vizuri.
Okay, niambie kwa nini uliamua kumvesha pete huyo shetani?
Okay, niambie kwa nini uliamua kumvesha pete huyu shetani?
Action.
Nice. Nimeconnect kile kinasa sauti na hii simu, hivyo nina uwezo wa kusikia live kile kinachoongelewa na Keta, yani mubashara. Pia nina uwezo wa kusikia recorded kile kilichozungumziwa na Keta. So naweza nikaconnect hapa hata sasa hivi tusikie Keta anazungumza nini muda huu.
Connect blaza, connect.
Okay. Do this. Katu endelezo katuni hapa na kule, hapa na kule, hapa na kule. Yaani katu yake manake tunarudi hapa tunaendelea kusikiliza.
Tunarudi nyumbani, alafu narudi.
Okay.
Sasa sijaelewa.
Sasa yani wewe hujanielewa. Umeona? Kule nyumbani Pablo, kwa sasa hatuna ushahidi wa kutosha.
Nyumbani.
Yaani hatuna ushahidi wowote wa kumweka Keta na Kisai mbaroni. Ila kupitia ile kete tutakusanya ushahidi mwingi mno, kwa sababu wakati wanazungumza Keta na Kisai hatakuwa na mawazo kwamba ile pete inachukua ushahidi, na hata Keta hatakuwa na mawazo ya kuivua ile pete. Na hata Keta hatakuwa na mawazo ya kuivua ile pete pindi anapozungumza na Kisai.
Action.
Sasa wewe utasikiaje sikiaje mazungumzo yao?
Nice. Ona Pablo. Nimemvalisha ile pete ili kusudi kila atakachokiongea Keta niwe nakisikia, kwa sababu najua katika huu mpango Keta yuko peke yake, ila nyuma ya huu mpango yupo Kisai. Hivyo Na ndio maana unaona mimi mara kwa mara nimekuwa na safari za kutoka ili kusudi niwapishe Keta na Kisai wafanye mazungumzo yao ili ile pete ikusanye ushahidi wa kutosha.
Hapo nimekusoma.
Pablo, nimemvesha Keta ile pete kwa mikakati maalum.
Wakati gani?
Ile pete nilichongesha kwa mtaalamu mmoja hivi, mtaalamu sana. Ndani ya ile pete kuna kinasa sauti kidogo sana ambacho kinakuwa kinanasa sauti za Keta, kila kitu anachokiongea, na ni kidogo mno kiasi kwamba sio rahisi mtu yoyote kukistukia.
Ehe.
Baba, msifanye hivyo. Kidogo tu mwenzio nimezidiwa, sina wa kunipa msaada. Bana Kisai. Na Pablo anapita mkibela.
Ah!
Yako pumbavu, afu ndo unaondoka. Pumbavu, unainuka.
Zimeweka sawa hapo, waje tunapita pita tu. Fungua sasa Pablo. Akae kwa hapa. Pablo kae kwa hapa. Ili mkukiubi. Hamna hapa, kaa hapa baba. Kaa hapa.
Ndio.
Sawa. Nilikuwa nataka nikuponze tu.
Ah. Afu na wewe unakubali wewe background kule unaona juu.
Ah, mimi nilikuwa bado sija nani, sijaweka, ningeweka
Mimi mwenyewe
Yeah.
lazima ninge nani.
nakubali tu. Sasa wewe ulikuwa uone.
Mimi sijaelewa, labda najua labda nitakapate hapa tu huko
Mimi nimemponza.
Ah, nani
asipate.
Nimekuponza pale na umekubali. Nikae kwa hapa.
Yeah, lakini ehe.
So, nimemvalisha kwa makusudi ili atakachokiongea mimi nakisikia, na najua kuna ule mpango yuko peke yake, bali ni kuapisha wazungumze. So ile pete itakusanya ushahidi wote.
Ah, hapa nimekusoma blaza. Ah! Pumbavu!
Sauti kidogo sana ambacho mtu yoyote hawezi kukishtukia.
Ehe.
So msome kidogo.
Zimewekwa kwa ajili zivunjwe na ndio maana kuna mahakama.
Basi mimi nasema achana hili swala, nikihitaji msaada wako nitakwambia.
Siachana ili swala na ule mwaka kikatisha anga zangu. Ni kifo mzaji yake.
Nakupiga tu.
Kila baadhi. Kuangalia tunaondoka. Msizi kuachana na hili swala. Huyu demu wako akikatiza anga zangu ni kifo, na siku ya kukutana naye ndio itakuwa ndio siku ya msiba wake. Tushuti bwana.
Kameramani akatoto wataka kushoot, kameramani amekaa idle. Ametelekeza kamera.
Ah! Pumbavu!
Pablo. Nenda.
Nenda kumuua huyu demu.
Pablo tulia.
Blaza, nawezaje kutulia? Ah, blaza una moyo gani?
Basi tulia Pablo, nimekwambia achana na hili swala, nikihitaji msaada wako nitakwambia.
Nakwambia blaza, siachane hili swala. Na wewe demu wako akipita katika anga zangu, nampeleka makaburini. Na siku ya kuonana naye ndio siku ya msiba wake blaza. Na
Nisingefika hii stage ya kupata ushahidi wa mazungumzo nisingefika.
Bila kuvuta subira, bila kuwa na mikakati, hata mimi hii stage ya kupata ushahidi wa mazungumzo nisingeifikia Pablo.
blaza, hakuna cha kusubiri sheria hapa kwa sababu hizo sheria yenyewe zimewekwa kwa ajili zivunjwe, ndio maana kuna mahakama.
Alafu naambia hapo, nakwenda wapi Pablo?
Basi mimi
Blaza, naenda kumuua yule demu.
No, Pablo tulia, okay?
Blaza, una roho gani? Hivyo binadamu wa kawaida kweli? Unawezaje kuishi na nyoka ndani kwako na ukamvumilia? Unawezaje blaza?
Pablo, tulia. Ukifanya mambo kwa haraka tunaweza tukaharibu kila kitu. Twende taratibu na kwa mikakati.
Angalia sasa. Angalia, yaani unasema twende taratibu waliakuwa unatakiwa ukafanyia matibabu. Blaza, mama yangu demu akipita anga zangu ninamuua. Hii dunia sio mahali salama kwake.
No Pablo, listen. Sheria zipo kwa ajili ya watu kama hao. Inatakiwa narudia. Listen Pablo.
Sheria zipo kwa ajili ya watu kama hawa. Inatakiwa tukusanye ushahidi wa kutosha, ikiwemo ushahidi huu wa maongezi, ushahidi wa maandishi, ushahidi wa picha, ili kusudi tuwabananishe hawa watu vizuri, kwa sababu bila kuvuta subira na kwenda taratibu hatuwezi kupata hivyo vyote. Hata mimi nilikuwa nimekwenda pupa bila kuvuta subira, bila mikakati.
Ndio.
Action.
Stage ya kupata ushahidi wa kutosha isingefika.
Okay, sawa. Hata mimi ningekuwa nimekwenda pupa bila kuvuta subira, bila mikakati, hata hii stage ya kupata ushahidi angalau wa maelezo tusingepata. Wa mazungumzo narudia,
Asante.
Okay.
Action.
Bila kuvuta subira, bila mikakati, hata mimi hii stage ya kupata ushahidi angalau wa mazungumzo nisingepata. Kwa hiyo
Action.
listen Pablo, ukifanya mambo kwa haraka tunaweza tukaharibu kila kitu. Twende taratibu na kwa mikakati.
Blaza, angalia sasa. Eti unasema twende taratibu.
Ah, pause.
Aliyakuwa unatakiwa uende ukapatiwe matibabu.
Pause.
Blaza,
Pause. Ulisema unaanza upya.
kwa ulifuta ile?
Hapana.
Eh,
Ulifuta?
Umefuta?
eh.
Una matatizo gani?
Ufute, yani tusema arudie ile tu. Hivi na wewe roho yako bana.
Nilikuwa naanza upya yani hii kurudia hii.
Nikatie hapo.
Mimi nataka niwe napitia hapa.
Kawaida kweli. Unawezaje kuishi na nyoka chumbani kwako ukavumilia? Unawezaje?
Sasa twende.
Action.
Pablo tulia.
Blaza, hivyo una moyo gani? Hivyo binadamu wa kawaida kweli wewe? Unawezaje kuishi na nyoka ndani kwako na ukamvumilia? Unawezaje blaza?
Pablo. Haya mambo yanahitajika subira. Kwa hiyo vuta subira, twende taratibu. Pita.
Eh.
Vipi? Je, jua limechange.
Si limechange katikati ya nani?
Kwa hiyo huko na change. Na kuna wewe ili change.
Twende.
Okay. Black director.
Twende.
Action.
Unaenda wapi?
Ah, naanza upya. Sawa twende. Hakuna cha sheria, sheria zimewekwa kwa ajili ya kuvunjwa. Ndio maana kuna mahakama blaza.
Basi mimi nasema hivi, kuanzia sasa achana na hili swala, nikihitaji msaada wako nitakutafuta Pablo.
Hakuna ya tena hizi swala.
Narudia.
Okay.
Action.
Basi na mimi nasema hivi, kuanzia sasa achana na hili swala, nikihitaji msaada wako nitakutafuta Pablo, umenielewa?
Ni blaza, siwezi kuachana na hili swala. Na nini?
No!
Angalia, eti twende taratibu. Taratibu hali ya kuwa unatakiwa uende ukapate matibabu. Hivi blaza, mama yangu mzazi, udemu.
Ngoja kwanza.
Umepoa eh? Zama, afu unasema twende taratibu. Taratibu nini hali ya kuwa unatakiwa nipaniki. Twende.
Jana alikuwa amuelekeza Big Joe huyu.
Mimi nimeshazoea Pablo anaelekeza. Huko nyuma ndio kama nini?
Hamna mimi sije kumuelekeza kwenye script.
Mwambie ageuke.
Ni?
Nini?
Ile
Hii.
Afu hii nguo hoteli ya nani? Unajua nguo nani? Eti jamaa watu mjue nani? Hii hapa ilikuwa kuaga mtoko kabisa. Kabisa ni geti hivyo hivyo. Kabisa ni geti hivyo hivyo, usivae nguo kama hii. Twende.
Frankie. Eh, unaona Pablo anasogea sana yani anaama.
Usicheze sana, hii kamera ni hafifu, ukiama inapoteza focus.
Stand by.
Take note.
Action.
Takiwa uende hospitali ukapatiwa matibabu. Blaza, mama yangu mzazi udemu nampeleka makaburini. Hapa
Rudia kwanza. Demu nampeleka makaburini. Astahili kuishi.
na hapa nasema astahili kuishi, namalizia.
Astahili kuishi.
Twende.
Action.
Astahili kuishi.
Mama yangu mzazi.
Haya.
Action.
Ah, blaza, mama yangu mzazi udemu nampeleka makaburini, astahili kuishi.
Mama yangu mzazi yule nikutana nampeleka makaburini astahili kuishi.
Action.
Mama yangu mzazi udemu kikutana naye nampeleka makaburini, astahili kuishi. Hakuna cha sheria hapo wala ne?
Hakuna sheria hapo wala hakuna kusubiri.
Kama kijana.
Kwanza hizo sheria ziliwekwa kwa ajili ziliwekwa ili zivunjwe, ndio maana kuna mahakama.
Hakuna cha sheria hapo wala hakuna cha kusubiri. Kwanza hizo sheria zimewekwa kwa ajili ya kuvunjwa, ndio maana kuna mahakama blaza.
Okay, nimesema basi sitaki kuingilia mpaka nitakapokuambia Pablo.
Ah, siachi.
Mimi siwezi kuachana na hili swala. Huyu demu wako akikatiza kwenye anga zangu ni kifo, na siku nitakayoonana naye ndio itakuwa siku ya msiba wake.
Hakuna cha nini?
Mimi siwezi kuachana na hili
Mimi siwezi
Mimi kuacha na hili.
swala.
kuachana na hili swala.
Twende twende.
Action.
Mimi siwezi kuachana na hili swala blaza. Na udemu akikatiza anga zangu ni kifo, na kuonana naye ndo siku ya msiba.
Na siku nitakaonana naye.
Naye ndo siku ya msiba wake.
Anzia hapo. Na siku nitakayoonana naye ndio itakuwa siku ya msiba wake.
Action.
Na siku ya kuonana naye ndo itakuwa siku ya msiba wake blaza.
Ah!
Nakumbuka siku nikupiga kwenzi ukazimia.
Kipimishe kwanza nikione. Ah. Madam, ndo nini sasa? Hebu piga tena.
Naomba tushikie hapa nipate mimi. Nipate mimi.
Tatafuta rungu nikutwange.
Nipate mimi. Mimi.
Action.
Nimekuja nazo lakini babangu hela haikutosha. Kama vipi niongezee kwenye simu?
Cut. Ndivyo hiyo ongea kwa sauti ya chini.
Nimekuja nazo ila babangu hela ulionitumia haitoshi. Kama vipi niongezee basi kwenye simu?
Mzee, acha masiara. Hela haitoshi kivipi? Nataka nimekutumia 300,000 nzima.
Bana, sasa hivi dawa feki zimeshapanda bei, zinauza 200 simu.
Wewe mzee, hebu acha usanii wako. Tafadhali. Fanya kama nilivyokuambia mwanangu. Hakikisha hakuna mtu yeyote anayekustukia, umenielewa?
Hamna mtu hapo nistukia mbele ya hela, hata kama angekuwa ni FBI.
Okay, poa. Sasa ngoja nimwambie Mike akuletee juisi ili ujilize mwenyewe.
Sasa hilo ndo la msingi kuliko yote tuliongea. Basi.
Nakusikiliza tena mzee.
Wewe unaita Muli alafu anaitika mtu mwingine.
Kaitika nani?
Shangaa.
Nimeita Muli, kaitika nani?
Kaitika huko sijui Joboi.
Kwani wewe ni Muli?
Joboi.
Wewe ni Muli? Taratibu. Ah, hizo ndo noise.
Stand by.
Si ndio FBI bwana.
Wapunguza baba. Nani mkwenda jikoni? Stand by.
Atakuwa chifuka. Watu business card za J mpaka Oscari. Business nimeangalia pale business card za J mpaka Oscari, unapata namba. Au mapambo waliwi.
Yule wa mapambo yule.
Eti samaki wa mapambo hawaliwi? Wa mapambo.
Yule wanaliwa tu vizuri.
Samaki wa mapambo nakulaje?
Nali.
Samaki wa kufugwa.
Kwanza vyenyewe vinakuwa dogo dogo sana.
Kufugwa.
Dogo dogo kama hivi kama vile
Mimi samaki wa kufugwa si kama broiler tu.
Hapana, broiler analiwa.
Eh? Ah, samaki wa kufugwa wale wanafugwa kwenye bahari ya nani?
Hawatumii dawa wale broiler.
Wale wanatumia dawa?
Hawatumii dawa.
Serious? Akija hapa mkubwa kaleta.
Nadhani napiga nani za tu. Zia muda mtoto.
Nimekuja nazo baba.
Hii naongea sauti ya juu sana.
Yaani punguza kidogo tu.
Okay, sawa. Kumbe kuna mwanzo.
Sasa kuna unaweza rudi hivi.
Ah, sawa.
Kwenye simu.
Mzee mwacha masiara. 300,000 yote niliyokutumia lazima itoshe.
Sasa hivi zinauzwa 200 simu.
Nisikilize mzee. Hebu acha usanii. Fanya kama alivyokuambia mwanao, hakikisha hakuna mtu yeyote anayekustukia.
Wala kunistukia hilo niachie mimi mbele ya hela baba, hata kama ingekuwa ni FBI.
Kaka yetu ni mweupe sana, inabidi tumuongezee mtoto.
Hata kama usana sio Godox ndio mwekee hapo.
Mweupe.
Ah, sasa hivi tuheshimiane.
Sawa.
Hebu tuheshimiane. Wewe mwenyewe unajijua.
Hii meza isogeze huko. Hii Godox itoka hapo.
Ndamuita mtu aje akupigie kucha. Ila kucha mimi sina uwezo wa kupambana wewe.
Usimuite. Usimuite.
Namuita tu mtu aje akupiga kucha kacha. Ah, nimestuka kwa sababu okay, twende.
Stand by. Action.
Ah, nimestuka kwa sababu sikutarajia kukukuta mahala hapa.
Utakuwa umechukua nyama huko na mashaka sana.
Karibu. He, naendelea? Mzee mwacha masiara. Yaani nimekutumia 300,000 nzima afu unasema haitoshi.
Tatizo zile dawa zimepanda bei.
Wewe mzee, hebu acha usanii. Cha msingi hapa ufanye kama alivyokuambia mwanao. Hakikisha hakuna mtu yeyote anayekustukia.
Kunistukia baba hawezi mbele ya hela, hata kama ingekuwa FBI.
Nini tena?
Serious.
Hakikisha unafanya kama alivyokuambia mwanao. Fanya kama alivyokuambia mwanao. Hakikisha hakuna mtu yeyote anayekustukia, si ndio?
Action.
Ah, wewe mzee mwacha usanii. Fanya kama alivyokuambia mwanao. Hakikisha hakuna mtu yeyote yule anayekustukia. Umenielewa?
Bila hela hata kama ingekuwepo bila hela.
Poa. Ngoja mimi nimshtue Mudi ili akuletee juisi uzugezuge hapo mwenyewe.
Ndio sababu kwa pangu bata.
Haya, tulia sasa.
Pole.